Muombe Allah jalla fi ula akupe jambo la kukinai, alqanaatu fi nafsik, uwe na tabia ya kuridhika na kutosheka katika nafsi yako. Unapokuwa na sifa ya kuridhika na kutosheka katika maisha yako, wallahi wewe ni tajiri katika ulimwengu huu, hakuna tajiri kama wewe. Lakini unapokosa jambo la kuridhika na kutosheka kwenye nafsi yako, wallahi hakuna masikini katika huu ulimwengu kushinda wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa umekosa alqanaatu fi nafsi, kuridhika kwenye nafsi yako, kila unachokiona mbele yako utakuwa unafanya nini? Unakihitaji, unakikusanya, unaona kinakustahiki wewe, hakimstahiki mtu mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake matukufu, laisa alghina an kathrati alaradhi, sio utajiri mtu kuwa na mali nyingi, sio utajiri mtu kuwa na mabiashara makubwa makubwa, sio utajiri mtu kuwa na makampuni mbalimbali. Huo sio utajiri. Ijapokuwa sisi wanadamu leo huu ndio tunauona ni nini? Ni utajiri. Leo mtu anatembelea gari nzuri, mashaallah. Leo mtu anamiliki nyumba nzuri, mashaallah. Leo mtu anamiliki kila aina ya kitu kizuri ambacho anakihitaji kwenye ulimwengu. Sisi tunaona mashaallah, huyu ndio tajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkataa mtu huyo akisema, laisa alghina an kathrati alaradi, sio utajiri kuwa na mali nyingi, walakinna alghina, na lakini utajiri ghina nafs, ni ule utajiri wa kutosheka kwenye nafsi yako, ni kule kuridhika kwenye nafsi yako, ni kule kutosheka na kile kichache alichokupa Allah jalla fi'ala. Wallahi, ukiwa na sifa hiyo ndani ya ulimwengu huu, anta ghaniyun, wewe utakuwa ni tajiri.